Si msomaji, simama meza, simama kidogo tunaomba. Kama usiku wewe meza tunaomba, kama si mwalimu wa kusoma tunaomba. Ili mkutano uendelee. Chukua kiti weka kando. Chukua kiti weka kando kabisa. Lakini meza hiyo tupatie space. Mtu anachukua inshallah, mtu anachukua kiti, mtu anachukua kiti aje upande hii. Lakini tupatie nafasi hizo vitabu na wasomaji pia vile vile wapate amani. Na mpige siku moja tu nyuma kidogo. Inshallah hii mkutano wa amani na kufunzana. Sheikh, I mean ex pastor. Sasa hivi ni sheikh. Afunze polepole hawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidhu walada. Allahu akbar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Nafikiri nitaenda taratibu, tusijasikia kitu kilichozungumzwa hapa. Yule nilimuona mwanasarakasi ambaye anafaa kuwa kwa Churchill Show, anaitwa Francis Ndacha. Ndio nimemuona hapa. Lakini kama tutajadili kusema ukweli kiilmu, jana nilisema na leo nitasema, ni mambo ya kuaibishana tu. Lakini nashukuru amesema, ananipoint, ananichokoza tu. Huyu najua ni Muislamu sugu. Maana nilikuwa Mkristo sugu na sasa ni Muislamu sugu. Ndo kazi yangu. Kazi yangu nilisema hapa ni kukanyaga Wakristo, maliza na kumaliza Ukristo na watu kutemka la ilaha illa Allah Muhammadu. Ndo kazi yetu hiyo, na tumeona na tija yake, watu wanasilimu kila siku. Na Ndacha hata aliniambia tu kama kutakuwa na mpango mzuri wa, unajua ni Mkikuyu, aliniambia kama kuna hii mimi naweza kuja. Si hata huyu ulisikia jana akisema? Ama jana mliposikia alisema nyinyi Wakristo mmekataa kusikiwa, Wakristo mmekataa kutoa pesa, kwa hivyo mimi sitasilimu kwa sababu hakuna pesa. Ama hakusema jana? Huyu mwenyekiti alisema, hakusema? Alisema. Kwa sababu hawa ni watu wa watu wana. Kwa hivyo tukifanya mpango mzuri mtawaona hapa wakihubiri. Inna lillahi. Yaani wewe badala ya kutafuta janna unatafuta pesa. Karuna alikuwa na pesa, mwisho wake ulikuwa wapi? Kwa hivyo Uislamu, mada iliyosimama hapa, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Qur'ani iko wazi kabisa. Nitaanza kwa Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anatueleza lengo la kumtimiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuja kuwaonya watu kama hawa, na utaona tu hawana akili, hawana ilmu. Na jana niliposema Jerere, hata mimi ni Jerere, lakini Jerere Muislamu, akili yangu iko juu kabisa. Mimi si mrefu lakini nina akili. Allah taala anasema wayundira alladhina qalu lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wapeni wai. Kila mtu anaenda. Mwalimu soma, soma nisiseme maneno yangu.
18 inasema,
Anasema Mungu ana mtoto nini? Huyu ni muongo, anatafuta kitu ya kukula, awafurahishe watu apate kitu ya kukula, lakini imani wala nini haiko ndani yake. Twende mwalimu.
18 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Na kiwaonye ndio ndio.
hawana elimu juu ya jambo hili.
Huyu jana nilisema Ndacha hana elimu. Angalia anavaa jinsi na koti na t-shirt. Sasa tumueleweje?
Na kwa hivyo tena
Na hizi amevaa, kama akavaa smart tie. Kuna ile kitu tunaita combination. Amevaa t-shirt, amevaa jeans alafu ameweka koti. Si anatuaibisha. Sasa huyu ana elimu kweli? Angalia watu walio na elimu suti walivyovaa. Imetulia hizi hata haikaribii. Atende mwalimu.
Inasema wachere Allahu Akbar.
Mtakimini. Ndacha rafiki yangu tu, mimi namtania. Twende.
Hawa hawana elimu juu ya jambo hili,
Hao wote wanaona wamekaa hapa hawana elimu na jambo la kusema Mungu ana mtoto.
wala baba zao,
Wala hata baba zao wale wakubwa wakubwa. Unajua hawa ni wale wa kusukuma kupanga panga viti kanisani. Wale baba zao wanavaanga mavilemba vilemba na tai na tumbo kubwa na suti nzuri. Wanavaa kama mimi. Hawa ni watu wa mkono tu. Hawa hawana elimu wala hata hao baba zao wakubwa wakubwa hawana elimu.
Hawana ujuzi ya jambo hili, wanajisemea tu. Ni neno kubwa hilo litokalo katika,
Ni neno kubwa, neno chafu, inanuka uvundo linalotoka katika vinywa vyao.
Hawasemi ila uongo tu,
Hawasemi ila uongo. Tuendelee mwalimu.
Labda utaji
Inatosha. Hawasemi. Kwa hivyo Kristo anatuambia hapa Yesu mwana wa Mungu, Mungu alishuhudia. Jamani, ni urongo. Hakuna aya ametoa ati Mungu. Inasemekana sasa alitoa Mathayo 17:5. Ati ndio Mungu anashuhudia. Kwani Mungu alishindwa kuambia? Alafu akasema mimi nawacha hapa challenge. Yaani Ndacha akikaa kwake nyumbani Anatuona kama sisi Waislamu tokoni, yeye ana akili, kumbe yeye ndio tokoni. Yeye ndio murakaba kabisa, si murakaba. Sema ati Muhammad peke yake ndio amesema Mungu hana mtoto. Na nabii wote walisema Mungu ana mtoto. Kuna nabii mmoja ametaja alisema Mungu ana mtoto kwa mazungumzo yake hapa. Mlisikia? Kuna mtu alisikia yeye imetolewa Musa anasema Yesu mwana wa Mungu. Daudi akasema Yesu mwana wa Mungu. Zakaria akasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa anasema manabii gani ukitaka? Huyu. Hakuna nini hapa daktari wa magari? Hakuna. Na kwa nini Mtume Muhammad peke yake? Kwa sababu manabii wengine hawakusikia watu waliyesema Mungu ana mtoto. Wakati wa Kristo wamekuja na Mtume Muhammad amekuja nyuma yao. Si ati Uislamu ulikuja nyuma. Uislamu ulikuwepo kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Lakini Wakristo ni dini na imani bandia iliyotengenezewa Ulaya, wakakuja na hizi fikra za Mungu watatu na Krismasi ambayo ni kesho kutwa, ambaye ni urongo hata yeye mwenyewe. Kama mimi nasema urongo, atuambie Krismasi ni kweli, kuzaliwa kwa Bwana Yesu tarehe 29. Atakwambia ni urongo. Kila kitu ya Wakristo yote ni urongo. Hata akikwambia Mungu ni mmoja anakudanganya. Baadaye akigeuka anasema pia Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Twende mwalimu wangu.
17 kitabu cha
Tano aliyoitoa. Changamka mwalimu, kwa aya mbili nizungumze nikaa hakuna kitu hata nazungumza hapa.
Yohana
Mathayo 17:3-5.
17:3 kitabu ndio inasema mwalimu, alipokuwa katika
Bwana mwalimu unanichanganya. Mimi niambie.
kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu.
Ndio. Tazama. Ndio. Na tazama sauti ikatoka. Sauti ikatoka. Kwani Mungu anakwenda kwa wingu? Sauti. Na tena haijasema Mungu, sauti ya Mungu, inasema sauti ikatoka katika lile wingu. Ni Mungu linazungumza, sio Mungu. Hakuna aya ametoa Mungu anasema Yesu ni mwanangu. Sikiza maneno ya Mungu sasa. Anasema Yesu ni mwana wa nani? Luka 1:30. Wacha nikupeleke chuo. Haukusema, huwezi kuja kudai ni mtume gani. Ushahidi uliotoa katika 19:15. Haujatoa Nabii Musa alisema Yesu mwana wa Mungu, Ibrahimu alisema Yesu mwana wa Mungu. Ili uje useme natoa challenge, nitakuwa Mkristo, nitakuwa Muislamu, msikiti yenyewe imejaa, tuna mahali ya kuswali, wewe utaingia wapi? Ngoja mtu hapa alafu uje takusilimisha. Msikiti yenyewe imejaa. Twende mwalimu.
Luka 1 inasema, naye mkewe Simoni
30 anza. Moja. La haula, msomaji ni msomaji.
kidogo
Luka 1:30 ndugu yangu.
Luka 1:30 inasema hivyo mwalimu, inasema hivyo hapo, malaika akamwambia usiogope Mariamu,
Malaika akamwambia usiogope Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
32.
32 anasema
Mariamu utachukua mimba.
huyo atakuwa mkuu, ataitwa.
Angalia utabiri wa malaika, ataitwa, sio mimi nakwambia. Anza 31.
31 anasema tazama, utachukua mimba na kuzaa
Tazama, sikiza maneno ya malaika, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Mariamu anatoka kwa Mungu, anamwambia ukizaa mtoto Mariamu utamwita Yesu. Twende.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo atakuwa mkuu. Baada ya kuona ukuu wake,
Naendelea anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
ndio hao watamwita utabiri wa malaika. Twende mwalimu, nataka kitu hapo. Hawa.
na Bwana Mungu
Sikiza jamani, na Bwana Mungu.
atampa kiti cha enzi cha Daudi.
Wewe soma vizuri.
Samahani mwalimu, amsahar kidogo tu mchanganya.
Soma tu vile imeandikwa.
Inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
Ndio. Kisha na Bwana Mungu cha enzi. Wewe cha Mungu.
Cha Daudi.
Wewe soma vizuri, cha Mungu.
Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake
Cha enzi. Nani? Sasa Mungu anasema atampa Yesu kiti cha enzi. Sasa kumbe Mungu anajua Yesu mwana wa nani?
Daudi.
Wa Daudi. Huyu anasema mwana wa nani?
Mungu.
Sasa kati ya Mungu na huyu tumfuate nani? Na amevaa koti na jinsi. Akasahau kitu moja, Mathayo 1:1. Akasahau hapo, akasahau hapo. Mathayo inasemaje?
Mathayo 1:1 nasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, wa Daudi.
Mwana awe mwana wa Mungu.
Labda avute. Mwana wa Daudi.
Hakuna Mungu hapo.
Hapana.
Kwa hiyo majina yote hakuna Mungu.
Hata kwa kitambulisho. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kwa hivyo kumbe Yesu ana ukoo Kristo, ama Mungu ni ukoo wa Daudi pia?
Atuambie hiyo.
Dakika 10 hiyo mzuri. Tamani mambo ya kuchekesha. Mada iliyoko hapa, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Qur'ani iko wazi. Nisomee 72 moja aliyoisoma. Kiswahili pia haelewi. Sasa tutafundisha maandiko ama tutafundisha Kiswahili?
Wallahi hatari sana, hatari.
Na hajalipa school fees. Hapa hatuwezi kufanya free primary education. Wewe lete school fees. Kama ulikula pesa ya dukusi sema tukuchangie ulipe tukufundishe. Twende mwalimu.
72:1 nasema, sema imefunuliwa kwangu
Moja aliyoisoma. Sema. This is a reported speech. Ni mtume anaambiwa sema na Mwenyezi Mungu, imefunuliwa kwangu.
ya kuwa kundi moja la majini
Kundi moja la majini, mtume alikuwa hajui, ndio anapewa taarifa. Majini walikuwa wakisikiza Qur'ani ikisomwa.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Ehe. Ndio. Tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu,
Inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo ilikuwa ni kundi. Majini wengine waliobaki wakasema Mungu ana mtoto kama Hawa ambaye ni makafiri. Anasema sisi Waislamu ni makafiri, tunasema hiyo simu. Ni kweli, manake kafiri manake kukanusha. Wewe ni kafiri, unamkataa Mungu aliye peke yake. Yuda 1:4. Yuda 1:4. Kama hujaipata nisome off.
Inasema kitabu cha Yuda 1 niko hapo,
1:4. Hukumu hii imeandikiwa makafiri tangu mwanzo, wamkanushaye Mungu aliye peke yake na Bwana wetu Yesu Kristo.
inasema hivi mwalimu,
Yaani yetu ni Bwana, Yesu ni Bwana Said kwa wana wa Israeli. Hata Qur'ani inasema ni Said kwa wana wa Israeli. Lakini Mungu ni mmoja tu asiyekuwa na mfano. Twende.
inasema Yuda 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilie neema ya Mungu
Ndio. Ndio. Wanaibadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
wetu kwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye peke yake Mola
Aliye anamkana yeye aliye peke yake Mola, wanamwekea na mtoto. Na Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
aliyemtuma.
Very simple and short. Yesu ametumwa na Mungu kuwa mtumishi. Sasa majini, mtume akaletewa hiyo wahi, akaambiwa makundi ya majini au kundi moja lilisikiza, makundi mengine yaliyokataa yakasema Mungu ana mtoto, wakashirikiana na pasta, wanahubiri motoni wanakwenda. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Qur'ani inasemaje? Qur'ani 1:16, Qur'ani 2:16, alafu nipigie 19:88, nifungie hapo. Nitembee kwenye hizo. Akatumia neno baba. Neno baba lilitumika kwa Biblia, hata Yesu mwenyewe alilifundisha katika Mathayo 6:9. Nanyi mkiwa kusali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hii ni lugha iliyotafsiriwa, maana yake Mola mlezi, kama vile Qur'ani ilivyo, alhamdulillahi rabbil alamin, Mola mlezi.
Rabbil alamin.
Shukrani zote zinamstahiki Mola mlezi wa walimwengu wote. Neno hili lilitoka kwa Kigiriki, asili ya Kiebrania hakuna mambo kama haya. Hawana neno, hawamwiti Mungu Baba. Akasema sisi na Mayahudi tuko imani moja. Mayahudi wanakataa Yesu si mtoto wa Mungu, na si Waislamu tunakataa. Kwa hivyo kumbe Waislamu na walikuweko na Mayahudi zamani, au wamekuja juzi wakitokea Italy. Na huyu ametokea Amerika na mwanamke mmoja anaitwa Helen G. White. Kanisa la Sabato mwaka wa 1800 na kitu, juzi juzi tu hapo. Hata hiyo kanisa Ndacha alitoka, sijui sasa anaenda gani. Ndacha pia yeye ana kanisa yake, ana tatu, sijui tano zimefika, ana branch. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Yaani Ukristo ni kama basi, unanunua Alma, mimi nanunua Classic, mambo inaenda mbele. Inna lillahi. Twende mwalimu.
1:16, 2:16.
Inasemaje?
Hao ndio
Qur'ani 2:116.
nasema, na makafiri wanasema,
Mohamed. Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyo mbinguni na ardhini, si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
Ndio. Ndio. Sio watoto wake. Vyote vyote vinamtii, vilivyomo mbinguni na duniani vinamtii Mwenyezi Mungu kwa utume, kwa utumwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema dhalika li Isa ibn Maryam qawla alhaqi. Huyu ndio Isa mwana wa Maryam. Mwalimu 19:35 34.
Naam.
Changamka mwalimu.
19:35 nasema
Akasema unaona Waislamu wanasema hawamjui baba yake. Sasa mtoto amezaliwa kwa temko, kwa ujumbe alileta na Mariamu, atakuwaje na baba wakati hata Biblia inathibitisha kuwa Yesu ni mwana wa Mariamu? Alafu fungue Mariko 6:3. Soma hiyo alafu fungue Mariamu.
Inasema huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu bin Maryam
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
wanaifanyia kwa sababu ametokana na, ndio unaona Adam. Adam haitwi Ibn, anaitwa tu Adam kwa sababu ameumbwa kutokana na udongo, akaitwa Adam, ana jina moja. Isa ametokana na mama, akaitwa Isa bin Maryam. Na hata hapa kwetu kama huyu mwambie akupe kitambulisho wake, anaitwa Francis Ndacha Wairimu. Huyu hapa, sijui Wangare. Wakikuyu wanajiita Wangare, sijui Mureithi, sijui Wairimu, ni majina wanajiita. Sasa hii Jerry, ama umeona imeandikwaje? Inakuuma eh? Aweka kwa mfuko. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wanajua. Sasa Yesu kwa nini waitwa mwana wa Mariamu? Kwa sababu ametokana na mama tu. 6:3 kitabu cha Mariko.
6:3 kitabu cha Marko inasema huyu si yule seremala
Ndio. Huyu sio yule seremala.
mwana wa Mariamu?
Wewe ulikuwa hujasikia hiyo? Hebu mrudi, alikuwa anapiga story, alikuwa ameenda sokoni.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Mwana wa nani? Wewe, shame on you. Sasa mada ni kuwa je, Yesu mwana wa Mungu?
Hakuna hiyo.
Waislamu umeweka wazi. Na kwa nini Mtume Muhammad aje kukanusha? Kwa sababu amekuja wakati hizi propaganda zinaelezewa, wala hakuna nabii yoyote aliyetangulia alisema Mungu ana mtoto, ati Yesu ni mtoto wa Mungu. Ikipatikana narudi kanisani. Angalia vile niko tayari. Ready my friend, angalia. Niko ready. Kanisani narudi. Tunaondoka hapa ku. Tupatie mtume gani alifundisha Yesu mwana wa Mungu? Tufe tuna nabii moja, Zakaria, Musa, Ibrahimu, Daudi walisema Yesu mwana wa Mungu. Tufundishe. Kwa hivyo haiwezi, kwa sababu hawa manabii na watu wa zamani hawakukuwa na itikadi. Wakristo walikuja baada ya Yesu ndio wakaleta hii itikadi. Ndio Mtume Muhammad alipotimilizwa, Qur'ani ikasema wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada. Ndio kije kuwaonya wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Qur'ani ndio malengo lake la kuja na kutimilizwa bwana Mtume Muhammad, kutoa uchafu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Ikateremka sura nzima ya kumsifia Mwenyezi Mungu kwa utukufu na ukubwa wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam
Ikamtakasa Mwenyezi Mungu. Mungu si mzazi. Huyo anakuja kutuambia ati Mungu na Mariamu sijui hata Biblia iliuliza Isaya 51, iwapi talaka ya mama yenu ambaye Mungu anauliza, kama mnasema mimi na mtoto, hiyo talaka niliyomwacha nayo mama yenu iko wapi? Au hiyo certificate ya kumuoa iko wapi? Mungu sio kazi yake, Mungu sio mtu. Mungu ni mkubwa, ni utukufu, kazi yake ni kuumba. Hawezi kujitakia kitoto tena kimoja. Mimi nina saba. Shame on you. Mungu awe na kijitoto kimoja hivi tena kinajificha ficha. Taila, inna lillahi. Sisi hatuko namna hiyo, tuzungumze tu mada kwa njia ya elimu. Hapa hakuna kitu. Neno baba hata Yesu alilitumia. Yohana 20:17. Nimalizie hapo. Dakika ngapi bado? Dakika tatu, nyingi hizo. Nitoe Qur'ani 19:88 nimalizie hapo.
Yohana 20:17 inasema hivyo mwalimu.
17 inasemaje ama 17:20? Ndio.
Yesu akaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akawaambia, usinishike. Usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enda kwa ndugu zangu.
Unasikia pia Yesu ana ndugu. Nataka uje uniambie hapa ndugu za Yesu walikuwa kina nani na majina yao, ni ndugu wangapi na walikuwa wangapi? Na usijaribu, najua kuna Mathayo 13:53, usifikiri sijui. Na ngoja hapo skadi. Twende.
Inasema
Inasemaje?
usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enda kwa ndugu zangu akaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Usinishike. Kwa nini? Ehe. Ndio. Ni baba yenu. Mungu wangu naye. Lugha iliyotumika hapa baba, ukisoma Isaya anasema manake muumbaji, mfinyanzi. Yesu kaumbwa na Mungu kwa tumbo ya mama yake. Isaya 64:8 sio mada yangu. Qurani 19:88.
19:88
Kuna kitu alikizungumza hapa. Alafu pia naona Yesu ana baba mwingine hapo, Luka 2:58, hiyo nitakuja kwa swali. Usifungue 2:48, hiyo nitakuja baadaye, hiyo ni skadi na kuprepare tu.
Inasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na makafiri husema
Naam. Na hawa ndo Qurani iko wazi, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa
Bila shaka ni jambo adhimu, jambo kubwa linalochukisha, ufi, jambo kubwa, stinking, a bad word on shame on you.
kwa kusema hivyo.
Kumsikizia Mungu ambaye aliyetukuka, Mungu ambaye ni mtakatifu, ati leo aje amtongoze Mariamu azae mtoto. Inna lillahi, tusemeni astaghfirullah.
Wa inna astaghfirullah.
Mungu hana hiyo kazi yake ni umba. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Ndio kazi yake Mungu kuumba, anatemka tu linakuwa neno na kitu kinatokea. Mpaka ajifanyia atakayekuwa na mtoto achuke huko, mara ni mtoto, mara ni Mungu. Jana aliuawa msalabani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Twende mwalimu.
Inasema bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hili, na ardhi kupasuka, na mlima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ndio. Ndio. Amejifanyia Mungu kazi yake sio hiyo. Kazi ya Mungu ni kuumba. Kwa nini Uislamu ikanushe na Mtume Muhammad alikuja nyuma? Kwa sababu Wakristo walikuwa wanadai haya maneno. Ndio maana Qur'ani ikawa ina refute hiyo. Lakini hakuna nabii, hakuna mwanadamu aliwafundisha watu Yesu ni mtoto wa Mungu. Hakuna huyo nabii. Kama yupo kanisani tunaenda. Dakika ngapi? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana Sheikh, mimi hata naona labda mada
Walai utanisamee, nina sweat ni ile da mer Daniel nilikuwa nakula huko, sasa inatoka.
ala ile Daniel ya zamani.
Amesha.
Walikuwa kwa Daniel zamani bwana. Sheikh.
Na dofar na A na maramara.
Mimi naona mada ishakwisha tu. Hata kuendelea bana Sheikh ni kuwatosha watu. Mada ishakwisha. Hapo ni kulazimisha tu, tulazimisha, lakini mada kuelewa ifanye nini? Imekwisha. Haya. Naona wote wamekaa huzuni huzuni kabisa nini? Uso zimekunjika kunjika. Poleni bwana, silimuni. Ndio mwenyekiti mwenza. Hata hautaki kuamka. Haya wafunzi hapa, mkaribishe mwalimu aje ajibu hoja, na hoja ashajibu zote zimeeleweka, ila hoja au maelezo yaliyoweka kama iko sawa basi inshallah utaelezea. Na tuombe kiti inshallah, tunao msomaji pale akae, watu wapewe pale amani. Kama Muislamu na kiti chako songa kando, msomaji apewe amani yake. Asisumbuliwe. Pale tunasumbuliwa.
Asante, kaa chini. Najua imebidi wanunue anan. Wanasema tishu si tishu. Tishu ni anan. Imekuja gunia mzima. Yaani Salim Ndeda. Ndeda umeletewa tishu chungu mzima.
Ni
Kunywa maji, mletee maji Waislamu. Leteni maji hapa. Jasho imetambaa kweli kweli.
kwa sababu ya jua inani.
Haina shida, hata jana kulikuwa na jua. Yaani wewe ukiona mwalimu wa Kikristo mmoja amesweat.
Shika
Ala, asante.
Ndacha alikuwa na sweta hapa
Umeona ameletewa nani kama wewe? Sasa kuna jambo umesema, kuna jambo umesema hapa, nataka niweke wazi uongo wenu.
kwa sababu hamna kesi, hamna.
Unajua mimi najua Uislamu huwezi endesha pasina kuwa na uongo. Hiyo tunajua. Maana uongo ni baadhi, yani ni nguzo moja kubwa. Kando na la ilaha illa la ya pili ni uongo. Na ndio nadhibitisha. Umesema mama yake anaitwa Wairimu. Sema sema hivyo.
Nimetolea mfano.
Ukisoma kitambulisho ya Ndacha ni Wairimu Francis Ndacha. Sasa mimi nataka kusoma kitambulisho yake kabisa.
Imeuma hiyo. Waislamu takbir.
Anaitwa Katiba Francis Ndacha. Yaani nimetengeneza tu. Anaitwa Katiba, baba yake ni Katiba. Lakini huyu anasema ni Wairimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni.
Ameenda huduma deza akabadilisha
Haina shida. Sasa wewe utaenda tu huduma kama mama siku hizi ukizaliwa na mama, lakini nafurahi kwa sababu umesema Mungu anaitwa baba kwa sababu ya hali ya uzazi, uumba. Sasa muitange Allah baba kwa sababu ameumba. Mkubali tu muite Allah baba kwa sababu ameumba. Si Allah amewaumba nyinyi, muitange baba.
lugha ya Biblia.
Ni lugha ya Biblia, muitange Allah baba kwa sababu ameumba. Hiyo ni natengeneza tu kwa sababu kuna maneno. Itabidi tu kunywe maji polepole sheke, alafu kuwe na utulivu. Badala ya kuleta nana hapa, leteni maji. Asante, mmeletea maji leo, mmefanya vizuri. Jana inawangoja. Aya, nataka nimkaribishe mwalimu Onyango mrefu, alafu aseme kama mwalimu Ndeda ako na elimu ama ni jerere tu wa akili pia. Lakini nisiende, tusiingie kwa personal issues. Nimeona oh, Ndacha amevaa koti na amevaa t-shirt. Hiyo sio mavazi jamani. Hatuko katika mavazi hapa. Maana leo umevaa tai na koti, tuseme tunataka kuongelea mavazi. Ndeda bwana, tuende kwa elimu.
Aya, Mwalimu Onyango karibu. Karibu sana. Utambae katika maneno ya Biblia na Qur'ani. Asante.
Asante. Waislamu, nataka niwasalimu nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu manitaba alhuda.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukimwona mwalimu anatoa jasho, maana yake anaongea maneno 80% uongo. Natoa jasho kweli kweli. Sasa Mwalimu Dasha ametangulia kusema si lazima niongee kwa sauti kubwa. Waislamu hamumjui Yesu. Na nimesimama hapa tu nithibitisha kwa maneno yake 80% ni ya uongo.
Hii acha nitoke
Kwanza ukisoma ndani ya Biblia mwalimu wangu 22:41 Mathayo,
Naam.
kwa akasema
anzia pale.
22:41
Twende tu taratibu dakika 10 tu mimi nikae chini. Mwenye kuelewa ataelewa. Haya, anza na hiyo.
inasema hivi:
Alafu anasema hakuna nabii alisema Mungu ana mwana. Yaani wewe ndio mwalimu. Subiri usikie mambo. Haya, soma.
na Mafarisayo walipokusanyika,
Na twende haraka. Na Mafarisayo walipokusanyika.
Yesu aliwauliza,
Sasa Yesu ambaye wewe unadai si mwana wa Mungu, Yesu akawauliza Mafarisayo.
mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani?
Si ndio tunajadili hapa?
Naam.
Sasa Yesu akauliza Mafarisayo. Sasa anauliza ni mwana wa nani?
Wa nani?
Kanyaga breki kwanza. Mafarisayo ni kina nani? Weka kamba ya Biblia kwanza tuweke vizuri. 20:46 Luka. Utarudi hapo.
Naam.
Haraka haraka wewe.
20:42 kitabu cha Luka
46, 20:46 Luka.
inasema hivi.
Wanauliza, soma usikie.
20:42 46 inasema hivi: jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu kabisa.
46. Chap chap. Ndio. Si ndio hawa? Sasa Yesu enda huko sasa anawauliza, enda huko sasa, ndio hawa.
kwani wewe umevaa skati?
Wewe subiri na koti wewe. Haya, soma sasa.
Inasema hivi.
Soma sasa chap chap.
22 mstari wake ni wa 40 inasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Moja, changamka. Haraka. Ndio. Na Mdeda, unaonaje kwa habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Si hao wanasema ni mwana wa Mariamu.
Kabisa,
Maana wale Mafarisayo pia walikuwa wanasema ni mwana wa Maria.
wa Mariamu.
Sasa ikabidi Yesu awaulize waziwazi, nyinyi mnaona ni mwana wa nani? Twende.
Wakamwambia
Wakina Deda na wale wamevaa makanzu wakamwambia, si ndio hao wanasema?
ni wa Daudi kabisa.
Si ndio wamesema hata zaidi?
Naam.
Endelea usikie.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Yesu sasa anawauliza, katika Daudi katika
kumuita Bwana Bwana
umuita Yesu nani? Kwa hiyo hawa wanajua Yesu kama mwana wa Daudi katika mwili.
katika mwili?
Sisi tunaangalia Yesu katika roho. Jameni, wewe si msomi. Rumi 1:3.
Rumi 1:3 inasema hivi.
Sikiliza andiko natoa. Yesu katika mwili, hatujakataa ni mwana wa Daudi. Sisi tunajadili Yesu katika roho ni mwana wa nani? Wewe vipi wewe? Haya, soma usikie.
Rumi 1:3 inasema hivi, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kabisa, kwa jinsi ya mwili.
Sikiliza hoja wewe, twende. Ndio. Si ni mwana wa Daudi kwa jinsi hiyo hatujakataa, alizaliwa kwa jinsi ya mwili. Twende.
Inaendelea inasema hivi, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu,
Maliza. Alidhihirishwa kwa uweza kuwa mwana na alizaliwa kwa jinsi ya mwili kuwa mwana wa Daudi.
wa Mungu wa Daudi.
Sasa nyinyi mnaongea wapi? Mbona hatuelewi?
Tunawashangaa
Alafu anasema hakuna nabii yoyote aliwahi kusema Mungu ako na mwana.
kabisa.
Yesu
Vipi wewe? Subiri wewe, pinda pinda ulimi hapo. Anza wewe. Anza na Zaburi 2:7. Umekufa.
wapi? Yesu mwana wa
Soma hiyo.
Kitabu ni cha Zaburi 2:7.
Changamuka.
Biblia inasema hivi, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, Bwana aliniambia,
Soma. Daudi. Rudi hapo. Deda alisema Isili.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nini? Ati nini? Leo nimefuta hiyo. Kumbe Daudi anasema Mungu anamuita mwana wa Mungu ana wana, umekosea.
Mwana wake.
4:22 kitabu cha Kutoka.
4:22 kitabu ni cha Kutoka.
Nimekuongezea ingine, hiyo ni kachumbari, tunasemanga hivyo.
amejimaliza
Inasema hivi,
Unakuja na elimu, soma usikie, si kupiga kelele. Kama ni kelele unayo sauti, elimu ndio tunataka.
yeye ya
Soma usikie.
inasema
kichungaji.
Subiri, ni muda wangu, utakuja tu. Haya, soma.
nawe
Na ukitaka kujua mwalimu ni muongo, mwingine akiongea ako hapo kani. Mimi nilikuwa nimetulia, vipi wewe? Mimi sikuwa naongea ukiongea. Hata adabu hauna ya class. Haya, soma usikie.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, Israeli ni mwanangu mimi.
Nawe umwambie Farao kitu gani? Rudia. Ndiyo.
Inaendelea inasema mzaliwa wa kwanza
Ehe. Subiri, utakuja na hoja na kusubiri mzaliwa wa kwa.
wa kwanza
Sasa kuja na hoja tutakujibu, lakini manabii wanasema Mungu ako na mwa.
na mwana.
Haya, mitume Yohana 1:12 chap chap.
Yohana 1:12.
Alafu tuingie katika Qur'ani katika dakika tatu zilizosalia. Nyinyi mnamhubiri Yesu kama mwana wa Daudi, maana mmemuona kwa mwili. Lakini Yesu anauliza katika roho, mimi ni nani? Mtajibu hiyo lini? Soma na hiyo suti yako umenunua hapa Isili. Soma hiyo.
1:12 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea watoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo dunia kuna watoto wa Mungu na wala si watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hiyo kuna watoto wa Mungu wale waliompokea, sawa?
Naam.
Chukulia Qur'ani sura ya pili inaitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa jike wa manjano, ng'ombe wa green, wa yellow. Huyu ni chini kweli. Haya, soma 2116. Ninyi mwaiona ng'ombe wa kala yellow wapi?
2116.
Akitokea hapa Isili, kila mtu ataenda mbio. Ndio sura moja katika Qur'ani. Unaniangalia siku kwa mbio ingie msikiti wewe. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi.
2116.
Na makafiri wanasema
Soma sasa chini. Soma tanbi, yani sababu nuzuli ya aya. Sababu nuzul. Soma hiyo.
inasema hivi.
Tano ni nyingi. 116 soma.
116.
Chap chap.
Inasema hivi. Inasema mwalimu, wacha niipate tu mwalimu kidogo.
Usijali, hata hatuna haraka.
Inasema maelezo walioyatia katika hiyo
Wakristo husema. Patie muonyeshe. Hatuna haraka, usijali, hatuna haraka sisi. Hatuna haraka. Hatuna haraka. Waislamu hawamjui Yesu katika roho. Wanamjua kama mwana wa Mariamu. Na sasa nitakuuliza swali nikitoka, nitawacha challenge. Katika roho. Unaona eh? Sasa wewe akitafuta hiyo, hebu nisomee kitabu cha Luka sura yake ya pili. Luka 2 mstari wake ni wa 47. Chap chap.
Luka 2:47 inasema hivi.
Soma.
Inasema nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake, na walipomuona walishangaa.
Huyo ni Yesu, twende. Alafu si ndio anasema ni Mariamu.
Na mama yake akamwambia kabisa, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Akamwambia nini? Nini? Ndio.
Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako. Naona dada anatingiza kichwa, baba yake ni Yusufu. Subiri wewe. Aendelee usikie.
Inaendelea inasema, akawaambia,
Soma. Sasa Yesu anamuuliza Mariamu, maana Mariamu alisema yeye na baba yake, si ndio?
naam,
Sasa Yesu anamwambia Mariamu,
kwani kunitafuta?
kwa nini mlikuwa mnanitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Ukija hapo utuonyeshe Yusufu alijenga nyumba gani Yesu alipotea ndani. Ukija. Sijui unatuelewa wewe. Sijui unatuelewa huyu. Akirudi hapa, wacha kelele. Oh, ndasha jeans. Mada ya leo si jeans na koti. Vipi wewe? Na tai ya ujamaji. Mada ya leo si jeans na koti. Umepotelea kwa jeans na koti. Rudi kwa mada. Vipi wewe? Mada ni Yesu mwana wa nani? Wachana na jeans na koti. Unajificha kwa jeans na koti nini? Unataka kesho tuvae masuti? Wewe vipi wewe? Sasa Yesu anauliza Mariamu na Yusufu, anaulizaje? Kwa nini mlikuwa mnanitafuta? Hamkujua niko kwa nyumba ya nani?
Ya baba yangu
Kwani Yesu hakujua Yusufu ako na nyumba? Tena anamuuliza. Alafu anasema Mungu aongeangi kwa mawingu. Mlimsikia?
kabisa kabisa.
Mlimsikia eh? Soma hiyo 17:5 Mathayo.
17:5 kitabu ni cha Mathayo.
Sasa wewe hauna elimu kwanza. Wewe hauna. Soma hiyo 17:5 Mathayo. Mada ya leo sio jinsi ya ndasha. Sasa tukianza kuzungumza hii kofia yako, wewe utajificha hapa saa hii. Soma hiyo 17:5 Mathayo.
Inasema hivi, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, naam.
Nini? Alafu nini? So huyu ni mwanangu, si ndio? Sasa huyu mwalimu mkubwa na hii suti anasema huyo si Mungu. Ulisoma wapi? 34:5 Kutoka.
34:5 kitabu cha Kutoka
Wewe ukisema kwa mdomo, oh si Mungu, si ungetoa andiko? Haya, soma hiyo 34:5.
inasema hivi, Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Soma hiyo. Hadi nani alishuka kwa wingu?
Bwana
Kwa hiyo sauti kwa wingu ni ya nani?
ni ya Bwana, si ya Bwana.
Na huyu anasema si ya Bwana. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Nikirudi sasa nitaanza kuongea hii kofia yako. Acha kujifanya unaangalia simu hapo. Kumbe sauti ya Mungu Inasema huyu ni mwanangu. Je, Yesu aliwahi kusema baba yake ni Mungu? Aliwahi kusema? Ulipata ile andiko Qur'ani sura ya 2.
Naam.
Haya, soma haya.
Inasema hivi, Wakristo wanadai kuwa
Twende. Wakristo, Qur'ani inasema, hiyo ni commentary. Wakristo wanadai kuwa, haraka haraka wewe.
wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu
Kwa nini? Kwa sababu eti Mwenyezi Mungu wapi?
amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Sasa ni nini unatuingilia? Na Qur'ani inasema vitabu vyetu vimesema Mungu katika vitabu vyetu amemuita Yesu mwanawe. Sasa tumekosea wapi? Sisi hatujakosea.
Hatujakosea.
Oh, hatujakosea kwa sababu Mungu mwenyewe amemuita katika vitabu vyetu. Nafikiria hiyo ndiyo hoja ambayo Nyanga aliwasilisha. Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwana wa Mungu katika vitabu vyetu. Vitabu vyetu ni Biblia. Nafikiria mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu time, na mimi nataka nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Umkaribishe mwalimu awasilishe hoja ya pili katika dakika ya 10. Asante.
Aya, asante bana. Waislamu, inna lillahi. Huyu jamaa yetu mrefu hata afadhali jana. Afadhali jana bana. Leo ndo amekuwa taaban kabisa. Amekuwa taaban jana kidogo kajaribu, lakini leo ndo kabisa mada inazungumzwa. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Wapeke ndo mada. Amesema tunajaribu, bado hujajaribu bana. Umefeli kabisa. Anwar. Asa dakika 10. Ufundishe hawa. Na kusilimu ni bure. Sheloa. Jana mwenyekiti kidogo alikuwa anafikiria kusilimu kidogo. Lakini leo najua leo utasilimu ama kesho. Anwar, ufundishe hawa. Dakika 10.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kwanza Bwana Ndacha alikasirika sana mwalimu wangu alipomwambia anaitwa Francis Ndacha Wairimu. Sasa huyo akakuja akasema Wairimu si mama yake Ndacha. Sasa Ndacha alikasirika kwa sababu amepewa mama ambayo sio wake. Sasa wewe mbona unampa Mungu mtoto? Yaani kupewa mama ambaye sio wako unakasirika, lakini kumpa Mungu mtoto haukasiriki. Sasa hiyo tunahitaje? Hiyo tunahitaje?
Double standard, unafiki.
Sasa yani Mungu unataka awe na watoto, lakini wewe hutaki mama yako awe na mtoto, ama wewe uwe na mama ambaye sio wako. Sasa hiyo inaitwa double standard ba. Rafiki yangu Ndacha, kama vile unachukia kupewa mama ambaye sio wako, hivyo hivyo Mungu anachukia kupewa mtoto ambaye sio wake. Sasa amepitia maandiko yote, akawa anasema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ana watoto. Haya, ile ulitutangazia ukasema Yesu ni mwana pekee wa Mungu, hao wengine wametoka wapi? Si alisema Yesu ni mwana pekee wa Mungu? Mungu hana mtoto mwingine, ni Yesu tu. Haya, na hao wengine wametokezea wapi? Huyu bwana sijui kama anaelewa mada.
Wanajitoa pole pole.
Sasa ikiwa Mungu ana watoto wengine, tunajadili Yesu kazi gani? Kazi gani tunamjadili Yesu?
Mada
Nyinyi mnadai Yesu ni mtoto wa Mungu, na yeye kuwa mtoto wa Mungu basi ni Mungu, si wanadai hivyo? Sasa sisi tunasema Mwenyezi Mungu hana kazi ya kuzaa mtoto na huyo mtoto awe Mungu. Kama mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu, basi Daudi ni Mungu kwa mujibu wenu, Musa ni Mungu kwa mujibu wenu, na watu wote ni viungu. Sasa nyinyi, mimi namuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu huyu anadai wewe ni mtoto wa Mungu. Je, wewe pia una watoto? Yesu anasema naam, na watoto 12. Maana yake Mungu wako ana wajukuu 10 na ngapi? 2. Yohana 21:4, soma.
Yeah.
Sikiza hiyo sasa.
Yohana
21:4, sikiliza, Yesu ana watoto 12.
21 inasema hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa Yesu.
Inasemaje? Ehe. Endelea. Ehe. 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 Yesu amesimama na wanafunzi 12 hawakujua ni Yesu. Yesu akaja kwa wale wanafunzi 12 akasemaje? Endelea.
Basi Yesu akawaambia,
Akawaambia wale wanafunzi 12, ati nini?
wanangu, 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 mna kitoweo?
Ati nini? Unaona? Sasa Yesu ana watoto 12.
Mungu wako tayari ashapata wajukuu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Na vijukuu tunataka tujue ni kina nani.
Na vijukuu na wale wanafunzi pia walizaa watoto. Yaani Mungu ambaye ana familia. Sasa tunarudi tena. Akaja akasema huyu bwana Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakutoa dalili yenye kutosheleza. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu alisema Yesu ni mwanangu kwanza, hakuna. Hii masala ya wingu tutakuja kuongea. Wingu ama mbinguni kuna viumbe wengi sana. Sisi tunataka andiko very clearly ambayo inasema Yesu ni mwanangu, hakuna. Na hakuna mahali Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna. Hiyo yote tunahitaji Qur'ani 37:151. Hii maneno ya kusingizia Mungu Yesu ni mwana wake, na Wakristo wanatangaziana Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu amezaa Yesu. Ametangaza hapa waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 kwamba Mungu ni mzazi na mtoto wake ni Yesu. Mungu amezaa Yesu, amekuja kutangaza hapa. Wewe unakuja kutangazia Mungu mzazi, a parent God with a son.
Astaghfirullah.
Haki ya Mungu hii ni mtihani. Haya, soma hiyo tusikie. 37:151
37:151 nasema, tahadharini,
inasemaje? Sasa Mungu anatoa sasa tahadhari. Hii ni very serious issue. Mungu anatoa tahadhari, anasema tahadharini.
tahadharini kwa uzushi wao wanaosema
Ehe, kwa uzushi wao. Hii ni vitu vya kuzua. Ingekuwa ni ya kweli, Mwalimu Salim Ndenda angehama kutoka huko, hata sisi tungeenda kule. Lakini kwa sababu ni uzushi, Mungu anasema tahadharini kwa uzushi wao wanaosema. Wanasemaje?
kuwa Mwenyezi Mungu amezaa.
Ehe, amefanyaje? Wewe Mungu unamfanya mzazi anazaa mtoto? Yaani mwanamke akuwe labor pain ama akuwe hapa maternity Pumwani anazaa, na kule mbinguni Mungu anazaa.
Anajifungua sasa.
Endelea sasa.
Inasema, na hakika hao
Inasemaje? Hakika hawa pamoja na huyu mwenye, bila shaka, bila shaka.
bila shaka ni waongo.
Oh, nyinyi ni waongo. Kumbe hii ni uongo tu. Qila wakala, hadithi pauko pakawa, hadithi njoo, uongo njoo, uongo mtupu. Uongo kama huu, lau ingekuwa ni kweli hata 1%, Waislamu wangekuwa wa kwanza kumwabudu huyo mtoto kwa sababu ni mtoto wa Allah, tungekuwa wa kwanza. Lakini kwa sababu ni uongo, Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo. 43:81 soma, uende 82 83 tupatie hukumu. Soma hiyo aya 43:81.
Inasema mwalimu 43:81 inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
43:81 inasemaje? Inasemaje? Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
angelikuwa na mtoto,
angekuwa na mtoto. Sisi hatukatai kuwa Mungu ana mtoto, tunakataa kwa sababu Mungu hana mtoto. Angekuwa na mtoto ingeendaje?
angekuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo,
Angekuwa na mtoto unaona, tungekuwa the first people kutangaza Mungu ana mtoto. Endelea sasa,
tungekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
endelea, endelea.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi.
Unaona Mungu ameepukana na hiyo maneno. Enda 82.
82 nasema,
Ehe, mwalimu haraka.
basi wawache wapige porojo.
82.
Ametukana Mola wa mbingu na ardhi na Mola wa arshi na hayo wanayomsifu.
Ehe, unaona hiyo ni uongo. Endelea sasa.
Basi wawache wapige porojo na wacheze mpaka wakutane na siku yao walioahidiwa.
Basi ehe, kumbe kusema Mungu ana mtoto ni porojo.
Ni porojo kabisa.
Hatukuwa tunajua. Kumbe mtu akikuja hapa akisema Yesu ni mtoto wa Mungu, hiyo ni nini?
Porojo, yani story ya jana
Porojo. Porojo peleka tu. Ni story, ni hadithi za jaba. Na nashuku ndacho ndio hivyo hivyo tu. Story za kula nguruwe. Hiyo tumemaliza. Ya mwisho namalizia sasa. Huyu bwana akasema Qur'ani sura ya pili aya 116, soma maelezo.
aliweka hapa viraka.
Na kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu tunamkaribisha asilimu insha Allah. Soma hiyo.
Inasema mwalimu maelezo, Wakristo wanadai wanadai wanadai.
Inasemaje? Wakristo ati nini? Ati nini? Kumbe hii ni madai, ni porojo.
Wanadai, endelea.
Kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu,
Kumbe hiyo ni madai, wanadai ni porojo, ni uongo.
Eti.
Eti
kwa sababu eti
kwa sababu eti,
Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe.
neno eti ni negative, hiyo ni uongo.
Je.
Mnaleta mkidai Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hana mke. Huyu bwana akaja akasema, sikizeni vizuri sana, akasema Yesu ni mwana wa Mungu na Mariamu ni mama yake. Hii anafundisha nini? Anafundisha Yesu akimwona Mariamu atamuita mama na akimwona Mungu atamuita baba. Swali sasa, Mariamu na Mungu wakionana wanaitanaje? Wewe ndacha jibu hiyo. Wataitanaje? Maana yake anaamini Yesu ni mtoto wa Mariam na Mariam ni mke wa Mungu, ndo Yesu akawa na baba anaitwa Mungu. Hiyo ndo imani. Sasa mna tofauti gani na Catholic wanaosema Mariamu mama wa Mungu? Mna tofauti gani? Imani ya Kikatoliki hiyo. Sasa mimi nauliza Mungu, Mungu wewe, huyu anasema Yesu ni mwana wako na Mariamu ni mama ya Yesu. Wewe una mke anaitwa Mariamu? 2:2 Hosea. Sikiliza, Mungu anawaruka futi 50. Soma hiyo Hosea 2:2.
2:2 kitabu cha Hosea nasema hivi mwalimu, acha nifike mbio.
Harakisha soma.
Gapi? Sekondi, okay.
Soma hiyo Hosea 2:2. Tunasihi mama yenu huyo mnadai amezaa mtoto na Mungu. Soma hiyo. Soma hiyo.
2:2 Hosea inasema hivi mwalimu,
Inasemaje? Mungu sasa anakasirika, anasemaje?
msiini mama yenu,
Nyinyi wa Kristo msiini huyo mama yenu mnadai ni mama ya Mungu.
msiini kwa maana yeye
Kwa maana yeye huyu Mariamu, Mungu anasema huyu Mariamu si mke wangu.
si mke wangu,
Endelea.
wala mimi si mumewe wake.
Wala mimi si mume wake. Maana yake Mungu ameruka mama na mtoto yake. Futi 50 kama vile ukisingiziwa mtoto na mama fulani akasema huyu mtoto ni wako, unaruka huyo mama, mtoto atakuwa salama?
Hawezi.
Ukiruka mama ya mtoto ukamwambia wewe si mke wangu, mtoto atakuwa ni wako? Mtoto anakuwa ni wako? Sio wako. Mungu amesema Mariam si mke wangu, maana yake mtoto ni wa Mariamu. Marko 6:3. Soma hiyo.
Marko 6:3 inasema mwalimu, ndio hiyo, acha nipige 6:3 inasema huyu si yule seremala
Soma hiyo andiko ya mwisho. Inasemaje? Huyu si ni yule seremala?
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu,
Ati nani? Oh, Yesu ni Isa ibnu.
Mari.
Mariam.
Hii ibnu Lamu ulitoa wapi?
Tena ni seremala. Allahu Akbar.
Tena Yesu mwenyewe ni seremala. Mimi naongea na Waislamu dakika 5 tu. Mimi naongea na Waislamu. Waislamu, imani kama hii utajua ni porojo kwa sababu hii. Huyu Yesu kila siku anabadilishwa badilishwa kama chapati, anageuza geuzwa. Wanatuambia kila siku Yesu ni Mungu. Jana wakasema Yesu amekufa msalabani, maana yake Mungu amekufa wapi? Msalabani. Leo wakajisahau yule Mungu aliyekuwa anamuita Yesu, wanasema hapana, sio Mungu, ni mwana wa nani? Wa Mungu. Huyu Yesu mbona mnamgeuza geuza? Si muwe na msimamo?
Mara ni kondoo, mara ni simba. Kondoo na simba ni wapi na wapi?
Mara ni kondoo, mara ni simba.
Mara ni
Simba amekula kondoo, Yesu amejikula eh? Hawa watu hawa, haki yangu ni hatari. Hii imani yenu haina msimamo wala haina ukweli. Mnadai Yesu mara Mungu, mara mwana wa Mungu, mara mnasema amekufa msalabani, mnakuja mnadai Yesu ni Mungu. They say Jesus is God. At the same time wanasahau, wanasema Jesus is the son of God. Question, is Jesus God or son of God?
ama ni mtu.
Anaanza kulalamika sasa. Talalamika sana. Mimi sijawatuma mkoa wa Kristo. Kwani mimi niliwabatiza?
Hamna.
Pelekeni ripoti kanisa. Shida iko wapi? Si mwende mpeleke ripoti tu mseme huyu amesema sisi hatuna msimamo, mara Yesu Mungu. Haya mzee pia wewe umedanganywa, mzee mzima. Haki ya Mungu. Na hao tumeelewa ni watoto wanatafuta mshahara. Wewe mzee almost 50 years. Haki ya Mungu ni mtihani. Yaani unaaminishwa Mungu ana mtoto. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waqalu taqaba ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an.
Ita.
Ameita kwamba hilo ni jambo bovu, mbaya, mbovu. Mnakuja kutukana Mungu indirect, haki ya Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah waongoze. Semeni amin.
Amen.
Arrin fudud maaha. Qur'aankani horta maalin walba waxaa caddaanaysa inuu xaq yahay.
Haa, maalin walba waxaa caddaanaysaa Qur'aanka inuu xaq yahay. Hadday la heli lahayn dad dhahayo Ilaah cunug buu dhalay, waxaan isweydin lahayn war hadalkan intuu ka imaaday. Sax miya sax ma aha? Maanta lama arkin mise lama arkin dad dhahayo Ilaah ilmuu dhalay, wiil buu dhalay, oo leeyihiin Ilaah buu cunug dhalay. Haddana waxaa la yaabaysaa kuwani sidan bay leeyihiin, kuwa kalaa jira ayaga liidaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay waqaalat alyahuud Cusayru ibnullah waqaalat alnasaara. Kadib muxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala waqaalat alyahuud laysat alnasaara cala shayin waqaalat alnasaara laysat alyahuud cala shayin wahum yatluuna kitaab. Ila waxa waa been. Yahuud hadda weydiisid Nabi Ciise ma wiil allaba, wuxuu dhahay kuwa been bay sheegeen. Kiristaankaasa wax ka jiro male. Kiristaanka hadda u imo bal weydi Cusayr wiil alle miya? Waxay leeyihiin yahuudka way qaldan yihiin, Cusayr ilma wiilkii alle ma aha. Marka labadaba hal bug bay akrinayaan. Haddana waxay leeyihiin Towraad baan haysanaa. Kanna wuxuu leeyahay Ciise wiil alle ma aha, aniga saxsanoo Ciise waa wiil alle. Kan kale wuxuu leeyahay maya, been baa sheegtay, Ciise wiil alle ma ahane, Cusayra wiil alle ah. Marka waa wax la iska soo hagaajistay, iska soo samaysteen. Laakiin anaga Allah subxaanahu wa tacala wuxuu nagu nimciyey inaan ayaga xaqa iyo runta indhaha ka saarno. Sax miya sax maaha? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Anaga ma musliminayno, xaqa baan u sheegaynaa, Alle ayaan u dhaafaynaa. Hadduu cadaabayo, hadduu gubayo, hadduu dilayo, siduu rabo ha ka yeelo, laakiin anaga xaqa waan sheegnay mise ma sheegin? Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Anaga xaqa bisa baan sheegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Anaga awood uma lihin inaan muslimino, laakiin anaga waxaan awood u leenahay aayaadka Qur'aanka ku yaalo waxa gaaloo bannaanka taagan inaan u sheegno keliya. Markaan u sheegno ayaga Alle ayaan u sudaynaynaa. Sax miya sax maaha? Maalin baa jirta Nabi Ciise la weydin doonaa, adiga miyaa tiri kuwan aniga iyo hooyadayda Ilaah iga dhigto i caabuda? Nabi Ciisena wuxuu dhihi doonaa ma dhihin. Maalin walba waan weydinaa, xagguu Nabi Ciise ku dhahay i caabuda ma laha. Marka waxaan ku leeyahay anaga hadallo badan baan la soo gaaraa fara badan. Qofka munaafiqa horta Soomaalidu Ilaahay ha badbaadiya, amiin dhaha. Dad badanoo noo dhuumanaya jira oo baraha bulshadana soo galo, banaanahana wareego. Mid baa shalay meeshan ii imaadeen oday ah, wuxuu dhahay nin amro he waa fiican tihiin haye. Wuxuu dhahay gaaladan saa ula doodayseen, ula murmayseen, waad ku rafaadeene, shaqadan iska xira, iska dhaafa iyadoo dhan. Haye, masaajidaha taga ehe soo habaara. Meeshaasay ka fududahay. Wuxuu leeyahay waxaan iska dhaafa, war hala doodina oo waxba ha u sheegina oo Allah hal ah ha dhihina, Ilaahay ilmo ma dhalin ha dhihina. Waxay ka fududahay war alaabtiina iska xirta, masaajidka taga, markaad tagtaan soo habaara, soo habaara, xagga ka soo halgaada. Markaad soo habaartaan Alla wuu baabi'inaa kulligood. War sidaas ma aha, sidaas ma aha. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii joogay Taif oo la dhahay kuwani ma halaagna, muxuu dhahay? Maya, ha halaagina, waa intaasoo dhabarkooda laga helo ilmo oo hadhow soo muslima. Sax miya sax maaha? Marka anaga kuwan uma dan lihin, waxaan u dan leenahay waxay dhalaan. Sax miya sax maaha? Kuwan uma dan lihin, waxaan u dan leenahay kuwa ku xiran. Sax miya sax maaha? Kuwan uma dan linno, waxaan u dan leenahay kuwa bannaanka taagan oo masaakiinta ah oo weligood waxba loo sheegin. Marka tan haddaad wax ku bixin weyso oo aan nagu taageeri weyso oo aan isqabsan weyno garbaha iyo gacmaha si aan diinta u faafinno oo aan gaalada u dhahno Alle subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay inuu wiil dhalo, Alle subxaanahu wa tacaala uu ka fog yahay inuu ilmo dhalo. Ilmaha dhalmada ilmaha dhalmada ilmaha u daa bini aadan iyo lo iyo xayawaan iyo arri iyo jin, u daa kuwaas ha dhaldhalaan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala walam yalid walam yuulad. Haddaad nagu taageeri weysid oo Alle la dhaho Alle ilma ma dhalin, waa khaaliqu lmakhluuq, oo Alle aa ka farxin weysid, yaad ka farxinaysaa? Annaga yaan u doonihaynaa, yaan u kambangaranhaynaa? Allihii na abuurtay ayaan waxaan leenahay waa khaaliqu lmakhluuq. Nabi Ciisena ma dhalin, Nabi Ciise waa rasuul Alle. Midaas keliya haddaa wax ku bixin weysid, intee wax ku bixinaysaa? Alle wuu noo jeedaa, wuuna arkayaa, gaaladana wuu maqlaya waxay ku kufrinayaan. Annagana wuu noo jeedaa inaan asaga u dooni hayno oo aan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay hadalkiina. Marka Alle subxaanahu wa tacaala aan u gargaarno. Qof kale looma gargaarhayo, siyaaso looma gargaarhayo, qofka loo gargaarayo waa Alle subxaanahu wa tacaala. In tansuru Allaha yansurukum wa yuthabit aqdaamakum. Safarkeena anaga waxaa hartay beri bes, insha Allah khamiista meesha lagu gaaro waan bixaynaa. Waxaan geli rabnaa dhulkan oo gaalada ku badan. Dad baa beryaha intii loo soo.
Xirxiray boyboy loo soo xirxiray khamiiso la dhahay dadkani Soomaaliyina shabahaan. Waxaa la dhahay waa Kiristaan, Soomaali waayo waa gaaloweyn, Soomaalina ma aha. Waan gelaynaa dhulkaas oo dhan. Waxaan ka bilaabaynaa dacwadeena Isiolo ilaa waxaan maraynaa Isiolo iyo Marsabit, tuulooyinka u dhexeeya dhan waan gelaynaa ilaa Marsabit aan ka tagno. Marsabit Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay nin gaal ahaa soo muslimay, diinta bartay, ayaa hadda masaajidka imaamka ah. Takbiir! Waa nuur calaa nuur. Wuu soo muslimay, diintuu soo bartay, masaajidka maanta qiraa'aadka uu ku akrinaya haddaad maqashid, kan baa beri gaal ahaa ma dhahaysid. Yaa ka shaqeeya inuu maanta imaam noqdo? Waxaa ka shaqeeya dad dacwada gaarsiiya. Sax miya, sax maaha? Haddaan guryaheena iska jiifi lahayn, nin soo muslime oo diinta soo bartay maa maanta imaam noo noqon lahaa? Waa maya. Marka diinta in loo istaago waay. Markaan ka baxno Marsabit, tuulooyinka ku xigoo dhan aan gelaynaa ilaa Isiolo aan ka tagno. Dhulkaasoo dhan waxaa ku nool ummad cawaaniin ah oo diinta kiristaanka loo gaarsiiyey ayadoo caawinitaan la wado, dhar, raashin inta la geeyey ayaa la gaaleeyey. Asalkooda waxay ahaayeen dad ahlu tawxiid ah, hadda laakiin shirki ayaa lagu beeray. Waxaa la leeyahay Ilaahay waa saddex. Marka waa inaan ka qabano shirkigaas oo aanaano Alle meeqa waay? Hal qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka insha Allah waxaan rabaa dadaan u duceyno. Qaraamaadka anaga aan u baahnayn waa 150,000, siduu sheekhayna sheegay. 150 oo saddex afar qof ku baxdo, horta waxay qabanayso ma laha, waa lacag aad iskaaga yar. Laakiin waxaa ka weyn tawxiidka la naadinayo, gaalada wax loo sheegayo. Kama weyna mise way ka weyn tahay? Ka weyn tahay. 150 waxaa laga hayaa lacag yar, 100 baa dhiman. 100-kan waxaa rabaa maanta iyo berri inaad bixisaan insha Allah. Sax miya, sax maaha? Maanta iyo berri inaan soo qatinno, kadibna beri dambe culammada ii baxdo dacwada meeshana dad baa loo yeelayaa oo sii wada doono insha Allah. 100-kaasi kun waa hal qof oo la baxo $1,000 keliya, wayna ka badan tahay. 100,000, $1,000 qofkii bixiyo 130 camal buu bixiyey. Marka insha Allah $1,000 wax weyn ma aha. Hal qof baa wuxuu bixin karaa $500, shan qof baa waxay bixin karaan laba laba boqol oo dollar, 10 qof baa boqol boqol dollar isku dari karaa, ama waxaa la heli karaa hal qof oo 10,000 bixiya oo 10 qof way idlaanaysaa meeshaas insha Allah. Marka wax weyn ma aha, waa lacag iska yar, laakiin waxaa ka weyn kalimaadka tawxiidka la naadinayo. Gaaladu waa arkaysaan, kama xishoodaan Alle subxaanahu wa tacaala. Ma anagana inaan ka xishoono guriga iska fadhino miya? Alle kama xishoonayaano, hortiisa waxay leeyihiin yaa Allah, adiga wiil baa noo dhashay. Ma soconaysa midaas? Ma soconayso. Marka insha Allah yaan u ducaynaa, noo bilaabaya 10,000 keliya ama kulli la baxaya 10,000 yaan u ducaynaa, only 10,000 yaan u ducaynaa. Faatixada loo mara gaalka iyo muslimka hortooda Ilaahay u gargaaraya insha Allah. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta meeshaan joogto, dambigeennii dembiga waalidkan Allaha dhaafo.